Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la thamani lenye mamlaka yote la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba nikupongeze wewe ambaye leo siku ya Bwana ulichukua hatua kwenda kusali kanisani ukamwabudu Mungu. Kusudi kubwa la sisi kuumbwa ni kumwabudu Mungu na kutimiliza kusudi la Mungu kupitia vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ametupatia. Kwa ni kusudi mambo mawili tu. La kwanza kumwabudu Mungu. Mungu alituumba ili tumwabudu. Mungu alituumba akitia vipawa mbalimbali ndani yetu ili viweze kumtumikia yeye, kusaidia wanadamu wengine. Kama ilivyo ada, ninakushukuru kuchukua muda wako kusikiliza yaliyotoka madhabahuni mchana wa leo. Na mimi naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success of Christ Ministries pale Zinje, Dodoma. Na leo tulikuwa na ibada ambayo ilikuwa na kichwa cha somo kinaitwa Majira na Nyakati, au msimu au misimu na nyakati. Napenda atambue kwamba maisha ya mwanadamu yametengenezwa kwa misimu na nyakati. Haijalishi una nguvu kiasi gani, una mamlaka kiasi gani, una uwezo kiasi gani, kila mtu amepewa maisha maalum. Kulingana na kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 inasema kwamba siku zetu za kuishi sio nyingi. Siku za maisha ya mwanadamu ni miaka 70. Kwa kumbe tuna mwanzo wa miaka 0 mpaka miaka 70. Hapa katikati kuna majira na nyakati. Na mbele anaendelea kitabu cha hilo Zaburi 90 mstari wa 10 anasema kwamba tukiwa na nguvu miaka 80. Kwa wachache ambao wanakuwa na nguvu, wamejitunza vizuri, Mungu amewajalia neema, wana afya njema, wanafika 80. Anamalizia kusema baada ya pale ukienda miaka 80 kwenda mbele ni miaka ya tabu na huzuni. Utakuwa unakumbuka watu waliokufa, umezika mpaka watoto wako. Ndio maana wakati mwingine unajiuliza, mtu anasema nataka niishi miaka 100. Unajua maana ya miaka 100? Kuna maombi usiombe. Ridhika na kile kitu Mungu alichokupa. Jua kwamba maisha yako ni miaka 70. Ukipata neema fika 80 yatosha. Kapumzike, usiwape shida watu. Wakati mwingine ni tamaa. Baada ya pale ni tabu, huzuni na shida. Lakini kitabu cha Zaburi hicho hicho sura ya 90 mstari wa 12 anasema Bwana tufundishe kuhesabu siku zetu. Sasa hiyo ndio kutambua majira na nyakati za maisha yako. Mpendwa katika Bwana, katika miaka 70 ambayo tumepewa kuishi, ukizidisha kwa siku 365, maana yake ni siku 25,550. Ndio siku ambazo Mungu amekupa neema ya kuwa nazo duniani. Wengine tumefika miaka 50, tumebakiza siku chache zaidi. Wengine ndio wameanza, wapo katikati. Lakini jua siku zetu sio za kudumu, zinaenda mbio kama majani yanavyomea na kukauka. Kitu kikubwa, Mungu tufundishe kuhesabu siku zetu. Na watu wanajiuliza, nikifika 80 sasa mali nitakayokuwa nazo nitamwachia nani? Atakuwa kichaa, atakuwa mzima, atakuwa na afya, atakuwa mshenzi? Mkabidhi Mungu njia zako na atazithibitisha. Sasa unawezaje kujua majira na nyakati za maisha yako? Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 kinaelezea kuhusu majira au misimu. Inaongea habari ya misimu 8 ya maisha ya mwanadamu ambayo ndio majira. Acha majira ambayo katika jiografia.
Ninajaribu kuongea kibiblia zaidi. Haya mengine najua unayajua, lakini twende ndani zaidi tuangalie Roho Mtakatifu. Nataka tujue majira gani tena zaidi ya haya. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 anasema, kadri nchi idumuvyo, wakati wa kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na joto, wakati wa ari na kusi, wakati ambao utakuwa tofauti tena, ambao ni wakati wa mwisho Mungu ameweka katika maisha. Kwa kuna majira kama 8 ambayo Mungu ameyapangilia katika maisha ya mimi na wewe tunapokuwa katika chini ya jua. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna majira ya kupanda. Usije ukaona mtu anafanikiwa katika jambo fulani, kuna wakati alipanda. Mwanafunzi ambaye anafaulu na kwenda chuo na kumaliza na kupata kitu ambacho anakitegemea, alikuwa anapanda miaka mingi, leo anavuna. Ndio maana tunakataa zile injili za uongo na kweli. Pokea, upokei, kapande kwanza, ili upate neema ya kupanda, ili ukawe sababu ya kuvuna. Na ndio maana hata kanisani unatoa sadaka, unatamkia ile sadaka kwa sababu unapanda ili siku moja uvune. Kwa kuna wakati, kuna majira ya kupanda, yanakuwa ni muda mrefu, lakini kuna majira ya mavuno, nao pia yanaweza kuwa marefu. Kuna wakati wa baridi utakuwepo. Anasema mchana na usiku havita koma. Hayo yote ni majira, yanaitwa ni misimu. Lakini nyakati ziko wapi sasa? Mpendwa katika Bwana, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 3 wa kwanza mpaka wa 8 anasema kuna nyakati za kila jambo, kuna majira au misimu ya kila jambo. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa huzuni, wakati wa furaha, wakati wa mchana, wakati wa usiku. Wakati ni muda maalum jambo fulani linatokea. Kuna wakati wa kufa, lakini kuna majira ya kufa muda mrefu zaidi. Kwa kitu cha msingi, katika miaka 70 ambayo Mungu amekupa, angalia namna gani unaweza kuiangalia majira. Majira yako fixed, majira hayabadilishwi, huwezi kuyabadilisha, wala nyakati huwezi kubadilisha. Mungu ameumba nyakati, lakini yeye hafati nyakati zozote, hana nyakati, na anaweza kubadilisha majira na nyakati kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa ni muhimu sana kuweza kuchukua hatua ya kujua, Baba, haya ni majira yangu ya aina gani? Huu ni wakati gani wa maisha yangu? Wengine wao katika wakati wa kupanda, wengine wao katika wakati wa kuvuna, wengine wao katika mchana. Sio mchana unaonekana, mchana wake ni wakati wa nuru wa maisha yako. Wengine wako usiku mzito. Kitu kikubwa, kitabu cha Zaburi 90 pale mwishoni anasema, mkabidhi Bwana njia zako, naye atazithibitisha. Mungu ana uwezo wa kuthibitisha njia zako. Leo siku zako za kuishi au na mimi na wewe zichache, zinahesabika. Mungu atupe neema tujue wakati na majira, ili tunapomaliza safari ya maisha haya tukatimilize kusudi la Mungu. Mwisho, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 mstari wa 32, maandiko yanasema wana wa Isakari wakawa wakuu kuliko wana wa Israeli wengine, Kwa sababu alijua nyakati za kutenda jambo katika Israeli. Mungu akuachilie neema na roho ya kujua nyakati wa kunyamaza, wakati wa kuongea, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, lakini zaidi akakupe neema ya kujua majira. Nakushukuru umeweza kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki ijayo kwenye kipindi cha tafakari ya madhabahuni. Ninakuona ukiishi na kutimiliza kusudi la Baba katika jina la Yesu. Amen.